Changamoto tulizonazo
Msaidizi amepewa zawadi ya shilingi 300,000.
ni kulipwa mshahara nje ya CBA.
Ipo taslim, naomba picha hapo.
Manake sisi tuna mkataba wa hali bora ambao unatuongoza, ambao ni kiunganishi ya pande mbili kati ya mwajiri na ni makubaliano kati ya mwajiri na mfanyakazi.
Geoffrey Nanga, fundi sanifu ujenzi, naye amepewa zawadi taslim shilingi 300,000.
Hivyo kufuata mwongozo au kanuni ambayo tulishakubaliana na chama cha waajiri kwamba mshahara hautazidi tarehe 5 mpaka 6 watu watastahili kulipwa.
Allen Mkinga ni mjumbe msaidizi amepewa zawadi keshi ya shilingi 300,000. Edric Mpembela, afisa kilimo msaidizi, naye amepewa zawadi ya shilingi 300,000 keshi.
Lakini sasa kulingana na changamoto ambazo tukikaa na mwajiri anazieleza kwamba yeye amekutana na changamoto nyingi ambazo sasa amefeli kufanya biashara kwa maana ya kupata kipato kwa wakati na kuwalipa wafanyakazi mshahara kwa wakati.
Jennifer Aklil, afisa maendeleo msaidizi, amepewa zawadi ya shilingi 300,000 keshi. Huyo ni Allen. Godfrey hajaja kuchukua. Godfrey hajaja kuchukua.
Ingawaja sasa anakuwa nje ya CBA kwa maana ya kutulipa mshahara zaidi ya tarehe 23 mpaka 24.
Jamaa, picha mbona zipigwe hapo hazichangamki? Allen Mkinga.
Kwa hiyo hilo kwetu sisi wafanyakazi wa Kibena Tea tunajikuta tunakuwa na matatizo, hususan kipato tunachokipata ni kidogo sana.
Tuchangamke, tuchangamke, watu wako wengi sana. Edric wewe.
Lakini sasa tunafika sehemu tunafeli kuzimudu familia zetu, kwa sababu muda mwingi tunakuwa tupo kazini na kazi za mwajiri tunafanya, lakini mshahara hatupati kwa wakati, familia zetu zinanyanyasika mashuleni, tunashindwa kulipa karo kwa kuwa mfumo wa ulipaji mshahara kwa muda mrefu sasa si rafiki, na kwa muda mrefu wafanyakazi wa Kibena hatujapata nafasi ya kufanya kwamba tumefanya kazi na tuenjoy kwamba mwajiri ametulipa mshahara kwa muda mzuri na familia zetu ziweze kusoma.
Edric Mbembela, afisa msaidizi, amepewa zawadi ya shilingi 300,000. Jennifer Aklil, afisa maendeleo ya msaidizi, amepewa zawadi taslimu ya shilingi 300,000. Ezekia Mligo, afisa biashara msaidizi, naye amepewa zawadi ya shilingi 300,000 kesh. Obote msema kweli ni afisa wa nyuki huyo, amepewa zawadi ya shilingi 300,000 kesh.
Tunaamini sasa tunakokwenda familia zetu zitakuwa na shida sana.
Makofi tafadhali kwa ajili yao.
Lakini pia changamoto nyingine iliyopo wafanyakazi wa Kibena, hili ni jambo ambalo tumelisemea kwa muda mrefu.
Huyo ni Obote msema kweli. Obote msema kweli. Mgunda ni daktari, amepewa zawadi ya shilingi 300,000 kesh.
Kwa mara ya kwanza mimi kama mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi tumefika kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa tukiambatana na HR Group, tukiambatana na GM kwa maana ya General Manager, kwa maana wafanyakazi wakiwa wanalalamikia juu ya mishahara na pia wakilalamikia juu ya makato yao wanayofanyiwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii NSSF.
Teresia Kisega, afisa mtendaji wa kijiji, amepewa zawadi ya shilingi 300,000 kesh. Manfred Mdene ni dereva, amepewa zawadi ya shilingi 300,000 kesh.
Wafanyakazi wanajikuta sasa wana zaidi ya miaka miwili wanakatwa mshahara yao, lakini
Halmashauri ya mji, naomba tusogee hapo.
fedha hazifiki eneo husika kwa maana ya kufikisha NSSF.
Finance Mhabuka, Margaret Myombo, Mariam Kadete, Mariam Mtweve, Steven Ndonde, Alex Mloe, Matrida Mloe, Beatrice Mwani, Krista Gailo.
Kwa hiyo hilo hapo imekuwa ni shida, baadhi ya wafanyakazi kukosa kupata huduma zao za msingi. Kwa mfano, NSSF inatoa fao la matibabu. Mpaka saizi mimi mwenyewe kama ninazungumza sasa, niweke mfano, mimi kama mwenyekiti na mimi mwenyewe vile vile ni mfanyakazi wa kampuni ya Kibena Tea.
Naomba wasogee hapa faster.
Nimeanza kufanya kazi toka mwaka 93, lakini mpaka saizi hapa nashindwa kupata huduma ya msingi kwa maana ya matibabu, kwa sababu
Finance Alex Mhabuka ni mtunza kumbukumbu huyu, amepewa zawadi ya shilingi 300,000 kutoka katika halmashauri ya mji Njombe.
mwekezaji amekuwa akitukata makato na hafikishi sehemu husika.
Nimesoma.
Kwa hiyo kule ninasoma kama ni mwanachama hai wa mfuko wa NSSF, lakini nikifika kwa meneja wa NSSF kule ninaonekana mimi ni mwanachama mfu, manake michango yangu kule haiendi.
Nimesoma. Remittance wanasema zimeshaingizwa kwenye zipo.
Na pia kuna wafanyakazi wengine ambao mpaka saizi hapa kuna baadhi yao nafikiri
Finance Mwabuka, naomba upite hapa. Hayupo. Kiongozi aje atuchukulie Njombe mji.
wamelipwa, lakini walio wengi wamefanya kazi kwa sababu wanakuwa na mikataba ya miezi 9, 6. Mtu akishamaliza anakosa fao, anakosa ajira.
Margaret Myombo Mwasibu amepewa zawadi ya shilingi 300,000.
Akikosa ajira anastahili apate akafungue madai ya kukosa fao la ajira. Sasa akifika pale mwajiri zaidi hajapeleka fedha, kwa hiyo inafika sehemu huduma za msingi anakosa.
Chukulie kiongozi. Kiongozi chukulie Margaret Myombo, Margaret Myombo.
Mpaka saizi kuna watu ambao wamekosa hata fao la uzazi.
Mariam Kadete,
Kwa hiyo kwa mujibu si sahihi ambacho mwajiri tunadhani ametufanyia, kwa kuwa mimi nikishafanya kazi, mshahara ni haki ya mtu na mifuko ya hifadhi ya jamii ipo kisheria.
afisa mifugo, amepewa zawadi ya shilingi 300,000. Huyo ni afisa mipango, amepewa zawadi ya shilingi.
Wafanyakazi wamekuwa wakiendelea kuhoji kwamba kama makato yapo kisheria, ni kwa nini huyu mwajiri hafikishi michango kwa wakati mwafaka?
Mariam Mtweve ni mtunza kumbukumbu, amepewa zawadi ya shilingi 300,000. Steven Ndonde, afisa mazingira, amepewa zawadi ya shilingi 300,000.
Lakini sasa nafikiri
Steven.
tuliendelea kufanya naye mazungumzo.
Anet Mloe,
Mwisho na sisi tukatafuta tuone ni nani ambaye anastahili kumfuatilia mwajiri.
Afisa muuguzi msaidizi amepewa zawadi ya 500,000.
Mwisho tukapata majibu, mwenye jukumu la kumfuatilia mwajiri kuhakikisha michango kule imefika ni meneja wa NSSF ambaye ni kwa maana ya mkoa wa Njombe.
Matrida Mloe ni afisa muuguzi amepewa zawadi ya shilingi 500,000.
Nafikiri katika hilo meneja wa NSSF kwa jinsi mimi nilivyokuwa nafanya naye mawasiliano inaonyesha ameshachukua hatua madhubuti.
Beatus Mwani, afisa mifugo,
Kesi ilikuwa mahakamani, inaonyesha kesi.
amepewa zawadi ya shilingi 500,000.
Lakini leo hapa mkuu wa wilaya ambaye mwakilisha mkuu wa mkoa amezungumza kuhusiana na mafao yenu, pengine mmepata matumaini kiasi gani?
Kimsingi sisi tumepata matumaini kwamba sasa stahiki za wafanyakazi tunahisi kwamba zinaweza zikawa zipo kwenye mikono salama, na hasa amewakumbusha waajiri kuwapa nafasi vyama vya wafanyakazi kutoa kero zao, kuongea na kujadiliana ni jinsi gani pia hata mwekezaji anaweza kuwa kwenye mazingira rafiki.
Beatus Mwani, afisa mifugo, amepewa zawadi ya shilingi 500,000. Krista Ngailo yupo? Krista Ngailo, kiongozi yupo kulia Krista.
Vile vile nchi yetu kwa kuwa inahitaji wawekezaji, lakini wawekezaji hao hao waweze kutii kanuni au sheria zilizopo katika nchi husika.
Afisa mtendaji amepewa zawadi ya shilingi 500,000. Kulia.
Amezungumzia pia changamoto ya kupandishwa mishahara, pengine kwenu nyinyi hii ni changamoto kiasi gani? Tangu lini hamjapandishwa mishahara?
Kimsingi sisi ishu ya mishahara sasa, kuna chama cha wafanyakazi mashambani. Hiki chama ni chama ambacho huwa tunakaa kati ya mwajiri na mwajiriwa, tunajadiliana, mwisho wa siku tunakubaliana kwamba ataongeza mshahara utakuwa hivi. Lakini sasa kwa mara ya mwisho ni kweli serikali yenyewe ilikuwa haijatamka nyongeza ya mshahara, nikizingatia kwa mara ya mwisho serikali ilitangaza nyongeza za mshahara kwa kima cha chini sekta binafsi ilikuwa ni 100,000.
Beatus, taarifa zako zilikuwa zimechelewa kidogo, kwa hiyo vyeti vilikuwa tumepewa hapa, kilikuwa kijaandaliwa, lakini tuombe radhi mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya hilo.
Lakini kwa kuwa majadiliano na chama cha wafanyakazi mashambani na waajiri, sisi tumejadiliana, waajiri wamekuwa wakisikiliza na mimi mwenyewe nipo kwenye kamati ya majadiliano.
Wanaofuata ni CWT, naomba sogea.
Mpaka sasa kwa mara ya mwisho ambayo hatujapandishiwa mshahara mwaka jana, kwa maana ya kipindi kilikuwa ni kipindi kigumu, tunaamini kwamba kulikuwa na tatizo hili la corona, biashara hazikukaa vizuri. Kwa hiyo mwaka jana mpaka sasa hakuna nyongeza yoyote kwenye sekta ya chai, ambapo sasa tumekubaliana tukiwa mjini Kibaha kwamba nyongeza za mshahara tutakutana mwezi wa 11 ili tuweze kuangalia ni jinsi gani pengine kama kutakuwa na mabadiliko. Lakini si haba, tulikuwa tunategemea kwamba pengine Mheshimiwa Rais kwa sasa anaweza akasema kitu kulingana na sekta binafsi, kwani mara ya mwisho sekta binafsi sisi tumepewa mshahara mezani wa shilingi 100,000.
Kuna mmoja kutoka Ludewa anaitwa Teddy, zawadi yake haijachukuliwa. Teddy Kachoka.
Ukiangalia 100,000, mtu una familia na watoto wanatakiwa wasome. Kwa hiyo tunajikuta familia zetu sisi kuja kutoka na watoto, vinginevyo basi na familia zetu zitaendelea kuwa kama sisi, hawatakuwa na viwango vingine, aidha wataendelea kufanya kazi za mashambani mpaka dakika ya mwisho.
Na kuhusu kupata malipo kwa wakati, hili likoje?
Kupata malipo kwa wakati kwa kweli ni changamoto hii, inatutesa sana sisi watu wa sekta binafsi, kwa sababu unapolipwa mshahara wetu unaopata ni mdogo sana, lakini sasa mtu unalipwa mshahara tarehe ya 57, utaona ni jinsi gani hapa mtu anaingia sehemu kuazima fedha, hususan kwenye mabenki. Tumejikuta sasa ni watu tusiokopesheka, kwa sababu utaenda kwenye mabenki utapata mkopo. Ukipata mkopo, mwajiri anapitiliza zaidi ya anaenda na mwezi wa pili ndo tarehe ya labda tuchukulie ya 57 ndo anakulipa mshahara.
Naomba tusikilizane. Aliyechukua zawadi ya Teddy ni nani? Teddy.
Kwa hiyo atakukuta unakatwa mshahara wako wote na mwisho unatoka mtupu, kwa sababu inaonekana kama we ni sugu wa kulipa marejesho, kitu ambacho sisi si sugu wafanyakazi, tunachapa kazi.
Teddy.
Ningependa sana waajiri watulipe mshahara kwa wakati mwafaka, hata kama ni kidogo, ili familia zetu ziweze kupata mahitaji ya msingi na watoto waweze kusoma. Kwa maana
Tukumbushe majina na cheo.
kwa jina langu naitwa Elisha Mbembati, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi Kibena T kwa maana ya Tipao.
Shukrani sana.
Pesa wanazodaiwa na NSSF. Na mimi napenda kuiagiza NSSF kuchukua hatua. Kama watalipa ndani ya siku 30 kuanzia tarehe 3, yani mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 hawajalipa, wapelekeni kwenye vyombo vya sheria. Na watakiwe kulipa kwa lazima, kwa sababu hivi ni haki za watumishi. Hakuna sababu yoyote ya kufanya mtumishi afanye kazi alafu asiwekewe mafao yake Kwenye chama chake cha akiba ambayo ni mafao yake. Kwa hiyo nawapa siku 30, na ninapozungumza hapa nazungumza kama mkuu wa mkoa, sichezo kadhaa nazungumza na mkuu wa wilaya aliyezoea kumuona kila siku. Hapa niko kwa niaba ya mkuu wa mkoa, kwa hiyo naagiza kuhakikisha kwamba hawa ambao nawafahamu na wengine wote sekta binafsi ambao umekuwa na tabia hii, kwa haraka siku 30 tafuteni makato ya michango ya mifuko ya hifadhi ya jamii mkalipe NSSF. Mnaikwamisha pia NSSF, mnashindwa kufikia malengo yake ya makusanyo, naonekana na wenyewe hawafanyi vizuri, lakini shida iko kwenu. Hakikisheni hili mnalifanya ndani ya siku 30. Lakini lingine ambalo ni kero ni kushindwa kupitia mishahara ya wafanyakazi hii mara kwa mara kwenye sekta binafsi. Mishahara inayolipwa imekuwa midogo, mwaka nenda mwaka rudi. Lakini pia na baadhi ya sekta binafsi kushindwa kulipa tozo nyingine za serikali. Hebu mwende mkajitafakari. Kama uwekezaji huu ulikuja kama kiini macho, ni bora mkaiambia serikali kwamba hatuwezi. Kama uwekezaji huu ulikuja una nia njema, uende ukafanye yale yaliyokusudiwa. Nami napenda nitumie nafasi hii kuiomba serikali kuangalia upya wawekezaji wa namna hii. Kama hawana nia njema nasi, warudishe mali zetu, sirudi kwenye soko, watafute wengine wenye nia njema na wenye uwezo wa kuziendesha, ili taifa letu lisiendelee kuwa na uwekezaji ambao hauna tija. Sisi ni taifa la kati, sisi hatuombiombi tena leo, sisi hatupembelezi sana, lakini tunahitaji tuelewane, tunahitaji tukubaliane, tunahitaji mikataba yetu na makubaliano yetu yatimizwe. Kwa wale ambao tulikubaliana wafanye uwekezaji pia ufanyike kwa tija na kwa manufaa yetu sisi kama nchi, lakini watumishi walio karibu waone tija yake, taifa letu lisonge mbele. Imetajwa miradi mingi sana hapa inayoendelezwa kimkakati na mingine ya maendeleo ya kawaida. Hizi pesa zilizotoka huko zinasaidia. Mfanyakazi akilipwa vizuri, anaendesha maisha yake, anakuwa bora. Atatoa pia naye mchango mzuri kwa maduka yaliyo jirani, na maduka yataweza kulipa kodi, yatalipa tozo, yatakata leseni. Kwa hiyo pesa hizi ni mzunguko, sio za mtu mmoja. Kikwamisha taasisi moja, umekwamisha nchi nzima. Napenda kuwaomba sekta binafsi kuangalia upya masuala haya mawili. Upande wa idara au kada za afya, na hizi wanaohusika wakazishughulikie. Siwezi kusema sana kwa sasa, sifahamu kwa undani ni sababu ipi inayofanya kada za afya kutopandishwa madaraja kwa wakati, na hata wanapopandishwa walipolimbikiza mishahara yao. Wapo walio chini ya Wizara ya Afya moja kwa moja, lakini wako ambao wako chini ya halmashauri. Hebu mwende wahusika mkaangalie ni sababu ipi, ikiwemo masuala mengine pia ambayo yanaonekana yanakera kwa upande wa idara ya afya. Wafanyakazi wa kada ya afya hawalipwi fedha za kushona sare, na wao wanatakiwa wavae sare wanapokuwa kazini, lakini hawalipwi fedha hizo. Kama ni haki yao, kwa nini hawapewi? Na mahitaji mengine mbalimbali ambayo yamesemwa hapa, ikiwemo on call allowance, yafanyiwe kazi. Ndugu zangu, ni jambo jema sana tukiishi katika dunia hii, kila mmoja akimjali mwenzake. Tuna changamoto kubwa sana hapa ambayo inajitokeza katika taasisi binafsi. Wanaajiri watumishi bila mikataba, wanawafukuza bila mikataba, wakienda kudai wanaanza kuwadai vielelezo. Sasa kielelezo zaidi ya kwamba huyu alikuwa kazini, si mwende shuleni, nenda shuleni uliza watoto hawa, huyu mwalimu alikuwa anafundisha hapa, mnamfahamu? Si kielelezo tosha? Nenda kaulize stafu, huyu alikuwa hapa kweli? Lakini ukimuuliza mfanyakazi, hujaja na kielelezo cha uajiri, hujaajiriwa. Yeye ana shida ya kupata ajira, amepewa ajira, anaambiwa haya, anza kafundishe tukuone. Huyu ni private sector, ni sekta ya binafsi. Fundisha tukuone, ukifundisha vizuri nitakupa mshahara. Inafika mwisho wa mwezi hakuna anacholipwa. Inafika mwezi wa pili anapewa nusu ya kipato ambacho labda anatarajia. Cha kutoa mfukoni, anatoa mfukoni anampatia. Miezi mitatu, miezi minne, mitano, mwaka. Mwisho anaona haya maisha nitaishije?
Kwenye nyumba shida, nyumbani kwangu shida, siwezi kukidhi hitaji lolote wala familia yangu siwezi. Anaamua anaondoka. Kwa kuwa mwajiri anafahamu kwamba alikuwa hajampa mkataba, mwajiri anakuwa na sauti kubwa kweli, anamgandamiza huyu mtumishi wake aliyokuwa naye. Ukienda idara ya kazi, hii kesi mtumishi anashindwa. Idara ya kazi naomba mkatazame upya. Idara ya kazi, kama kila kitu mtakuwa kama sisi sehemu ya Watanzania, mtakuwa hamjafanya ipasavyo. Ninyi mnatakiwa muangalie mazingira. Na kwa maana hiyo ningekuwa ninafuatilia au ninasema kwa uhakika, ninyi mna matatizo. Hamtembelei maeneo ya kazi kuwatambua wafanyakazi vibarua waliowekwa bila mikataba, lakini wanapofukuzwa mnakuwa kama hamwajali, wakati walikuwa wanatoa mchango kwenye maeneo ya kazi. Lakini wapo wengine private sector wanaamua kuuza maeneo yao, wanauza na wafanyakazi. Hili linapotakiwa kufanyika, kabla ya kukubaliana kununua, lazima uhakikishe kwamba wafanyakazi wote na madeni yote yaliyokuwepo, kama yanagusa watumishi, yote yalipwe kwanza. Kama hamjafanya hivyo, mnakwenda kutengeneza mgogoro kwa huyu mmiliki mpya, lakini kutengeneza mgogoro wa kushindwa sasa kufikia malengo. Kila taasisi iliyopo hiyo ya binafsi ipo kwa sababu ina msaada kwa serikali na serikali imeiruhusu. Kwa lazima ifanye kazi yake. Sasa idara ya kazi ili mkaifanyie kazi, mwache kuwategea Watanzania wenzenu. Ninyi mmepewa nafasi hiyo kuwasaidia. Kama mwajiri hajatoa mkataba, mkamateni. Kwa nini umekaa na huyu miezi kadhaa hujampa mkataba? Badala ya kupinduka ukasema kwa nini unafanya kazi bila mkataba? Muulize aliyetakiwa kupewa mkataba. Mimi nasubiri kupewa, sijapewa. Nimeahidiwa ajira, nimepewa nafasi, nimepewa dawati, niko darasani nafundisha, nimepewa kazi, nafanya kazi yangu naifanya, nikiwa na subira kwamba kesho nitapewa mkataba, sijapewa. Sasa mimi ndio mwenye makosa ama aliyenipa kazi bila mkataba ndio mwenye makosa? Hebu tu tunaangalia pande mbili kusudi tutende haki kwa wenzetu, badala ya kila wakati kusimamia yale ambayo yameandikwa tukaacha kusimamia uhalisia tunaouona wazi wazi. Chukueni hatua stahiki na kwa wakati sahihi. Lakini penda kuwaomba waajiri binafsi kujifunza hilo na kuliacha. Kama kweli unaona unawahitaji hawa, wape haki yao kwa kuwapa mkataba. Hata kama mmekubaliana malipo hayo ni kidogo, utarekebishwa, lakini huyu atakuwa na mkataba wake wa kazi. Naye impe haki ya kufanya kazi akiwa analindwa. Huyu ni mwanadamu, kesho anaweza akadondoka, familia haitajua nini kitu kinafanyika, alikuwa anafanya kazi gani. Kwa hiyo nyie waajiri pia mwe wanadamu, mhakikishe kwamba watu wetu mnapowapa kazi mmewapa mikataba, na pia mjibidiishe kuwalipa malipo ya mishahara yao kwa wakati. Haipaswi siku 30 zikaisha hujamlipa mfanyakazi. Siku 5 za mwisho wa mwezi za kulipa mfanyakazi. Hakikisha usipolipa tarehe 25, umemlipa tarehe 26, 27, 28, 29, 30 au 31 kulingana na mwezi, umeshamlipa. Lakini sasa unapofanya malimbikizo na ukafika mahali ambapo inakuwa ni kero, unachofanya inakuwa sio sawa sawa. Hii nimelisema kwa urefu ili kuzihamasisha idara za kazi kwenda kufanya kazi. Idara ya kazi, nenda mkafanye kazi yenu, msiache watu wetu wakaumia na wakashindwa kujua kile ambacho kinafanyika. Na mwangalie mfanyakazi, mwangalie na mwajiri, na taratibu zote hizo ziweze kuzingatiwa na zifanyiwe kazi. Ndugu wananchi na ndugu viongozi, ndugu meza kuu,